Taban, alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema za ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu nyote, na matumaini ni wazima bukhair wa afya mnaotizama Nyundo TV. Karibu.
Sawa, uwepo wako kwenye viwanja hivi, nataka nifahamu kwamba wewe ndiye mtu ambaye umemuomba chifu ama chifu amekuomba wewe?
No, Chief God kwanza naomba ni summarize hapa. Chief God ni rafiki yangu, ni swaiba wangu. Mara ya kwanza kukutana na Chief God nadhani tulikuwa kwenye DM. Tulikutana kwenye live ya mtu mmoja, tulikuwa tunajadili masuala ya kiimani. Chief God akasema ni lazima nipate namba yako. Na si mara ya kwanza tumekutana sehemu mbalimbali na tumeweza kuongea. Chief God na rafiki yangu na ni mtu wangu wa karibu. Hili tukio kwanza ni tukio zuri na ni tukio ambalo linapendezeshwa sana na Mwenyezi Mungu. Kuwalisha watu, kuwasikiliza watu, kuwasaidia watu, ambalo Chief Godlove amekwenda kulifanya siku ya leo. Unajua kitu kizuri, mtu wenye matunda ndio anapigwa mawe. Watu wanasema Freemason nini? Basi na wewe hebu fanya. Wewe unasema Freemason, hebu fanya yako ambayo si Freemason tuone. Ujue tuache ushabiki na tuache ubaguzi. Nyie mnaomwataki Chief God kusema kwamba ni Freemason anatoa misaada hivi na hivi, hebu fanyeni lenu nyie ambao you are not Freemason, wewe hutumii majini, hebu fanya basi nawe tuone. Umeelewa bwana? Chief God mimi baada ya kuona anatangaza mitandaoni nikamwambia, akanambia bwana Ferdausi mdogo wangu utakuwa na tukio la kuwasaidia watu. Na mimi nikasema ndugu yangu Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Ili ni tukio, niko na kongamano lakini nitaacha kongamano nitakuja. Kanialika yeye Chief God. Kanialika na mimi nilikuwa na mialiko mingi, nikasema no. Lakini licha kunialika tu, jana majira kama ya saa 12 alinirejea tena kunipigia simu. Kwenye kunipigia simu anasema Ferdausi, nakuona unakusanya kusanya watu zaidi ya kilo 200 za mchele amenipatia, na wale mayatima wale ambao watu niko nao nadhani watapata hizi kilo 200. Na watu hawa si wa hapa tu waliopata mchele, wamepata sehemu nyingi sana michele. Ninachokusudia kuambia mnaomwataki Chief God, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Matajiri wangapi ambao tunawajua ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam ambao Allah kawajalia utajiri, kawajalia mali, hebu hawajafanya. Na wengi tumezoea hufanya Ramadhani mpaka Ramadhani. Hebu tizama Chief God, mimi haya ni usu Freemason nini? Nyie ambao mnasema Chief God ni Freemason, hebu acheni ushabiki, hebu nanyi fanyeni tuone. Ndio swali langu.
Tusalie hapo kwa hao ambao wanasema Chief God ni Freemason. Wakati wewe ulishawahi kusikia kwamba Chief God ni Freemason na amekualika, wewe ni miongoni mwa wageni kuhudhuria kwenye tukio lake. Hukushtuka kwamba nakwenda mimi ni Muislamu, huyu anamsema Freemason, uko na wasiwasi wote?
No, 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 kwa sababu hapa wamekuja ni Waislamu, wamekuja sio Waislamu. Hapa hajabatizwa mtu. Na mimi nilipata fursa ya kuomba dua na kuiombea nchi yetu. No, yani hapa hajabatizwa mtu. Na wale ambao wanasema huyu Freemason ni wao. Kwani Freemason si ni mtu? Ni mtu kama mimi na wewe. Yani sitaki kuamini kwamba Chief God ni Freemason. Haya ni usu. Na sitaki kujaji pesa anapata wapi. No. Sisi Uislamu ni dini iliyokamilika. Uislamu una mafunzo, fakti ya Kiislamu inatusemea kwamba wala tajassas, tusichunguzane. Na ukiwa unachunguza chunguza sana, wewe unakuwa ni mchawi mwanga. Ujue roho mbaya ikizidi, ndugu yangu bwana habari, yani roho mbaya ikizidi unakuwa mchawi. Yani kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? No, hebu fanya nyie ambao mnasema, yani mimi kilichonileta hapa sijui kwamba Freemason, no no. Freemason yeye pesa za makafara. Nimeyasikia sana ya maneno. Na nimeuliza swali zuri. Nimesikia hata pembezoni wanasema nyie ambao sio mafilmason, hebu fanyeni tuone.
Sawa, tuzungumzie kile ambacho wewe huwa unakifanya kila siku. Kazi yako ni unakusanya watu wenye shida, unawaombea na kuwapa mafuta. Watu wote ambao wanakuwa na shida unatoa machawi, kitu ambacho hata Chief God anafanya hivyo, anakusanya watu, lakini kuna kitu ambacho cha ziada anakifanya, anawasaidia watu mitaji na kutoa vyakula kama leo. Wewe sijakuona kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiki ambacho yeye amekianzisha, na wewe tutarajie ipo siku utasaidia watu labda mitaji na vitu kama hivi?
No, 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 no. Ujue naomba nijibu swali hili uzuri. Ndugu mtazamaji, Umeniuliza na ndugu msikilizaji na unanitizama kupitia Nyundo Online TV. Nikwambie kwamba mimi ndio Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir. Ili swali uliloniuliza ni swali zuri, lakini kabla kujibu swali, kuna watu wanasema kweli huyu Chief God kama anasaidia mpaka waoneshe watu? No, yani sisi kila kitu kinaambatana na nia. Just kwamba wewe amefanya kwa ajili ya kujionesha, amefanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, ni yeye. Yani Mwenyezi Mungu ndio anajua nia yako. Mimi nimekuwa ni mwenye kuwasaidia watu sana. Alhamdulillah Rabbi, endelea kunineemesha. Na wale ambao mnaendelea kusapoti juhudi kama hizi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kila la kheri. Nimegawa mimi kituoni kwangu na watoto zaidi ya 200 ambao ni yatima ambao nawasimamia mimi. Nawalisha, nawavisha, nawaonyesha. Licha ya hivyo nina vijana wengi. Nina vijana ambao nawalipia ada. Niko na makongamano ambayo huwasaidia watu kuingia masokoni. Hata kama umetizama katika masoko, katika makongamano, nimekuwa ni mwenye kupita masokoni kugawagawa misaada. Ninachokusudia kukwambia ni kwamba wale ambao wanatamani kutoa na Mwenyezi Mungu awajalia, hebu fanye. Sababu man ya'mal misqala dharratin khairan yara, man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Anayefanya wema ataukuta kwa Allah atalipwa, na atayefanya mabaya atayakuta Allah atalipwa. Na yoyote anayefanya jambo lolote kutafuta radhi za Allah, Allah hawezi kumwacha. Wallahi Allah hamwachi mtu ambaye anayapangusa machozi ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala hamwachi mtu aliyowalisha watu. Na kilichonifurahisha al-ihsan illa al-ihsan, wema juu ya wema. Kilichonifurahisha sana kuutoa mchele original. Mchele original, mchele mzuri, nami nimepokea, nimekwambia kilo zaidi ya 200 nimepewa kwa ajili ya kuwapa vijana kwa ambao mayatima, wajane. Nimepokea alhamdulillah, nimeniletea kituoni kwangu. Ninachokusudia kukwambia kwamba tayari Chief God ametoa mchele ambao ni mzuri kabisa. Mwenyezi Mungu amjalie.
Tumalize kwa sababu ya muda. Ongea chochote kwa watu ambao labda wangetamani huduma yako. Watu wanamsikia tu Sheikh Sharifu, hawajui watakupataje pengine, ama hawajui huduma zako zinapatikana vipi. Karibu.
Nafasi nzuri sana ambayo nilikuwa nikitamani. Ndugu mtazamaji wa Nyundo TV, bana, mimi ndiye mume wa wachawi. Yaani, wachawi wote wale mume wao ndio mimi. Kwa hiyo unatamani kunipata Nyundo TV, ukimwona Nyundo TV umeniona. Ukitizama Nyundo TV ndio umemwona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir. Napatikana Kongowe kwa Mkolea, na mimi ndiyo mkurugenzi wa Firdaus na CEO wa Firdaus Dua Center, kituo cha dua na kulea mayatima. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, lakini pia tuendelee kumwombea dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Allah ajalie kheri, uende salama wa ila lika.
Shukrani sana.
Asante.
Wageni kuhudhuria kwenye tukio lake. Hukushtuka kwamba nakwenda mimi ni Muislamu, huyu anamsema Freemason, uko na wasiwasi wote?
No, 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 kwa sababu hapa wamekuja ni Waislamu, wamekuja sio Waislamu. Hapa hajabatizwa mtu, na mimi nilipata fursa ya kuomba dua na kuiombea nchi yetu. No, yani hapa hajabatizwa mtu, na wale ambao wanasema huyu Freemason ni wao. Kwani Freemason si ni mtu? Ni.